Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Niwakaribishe katika historia ya kitabu cha Mwanzo. Kitabu hiki cha Mwanzo leo hii ni historia yake fupi. Tafadhali fatana nami. Mimi ni Mwalimu Jacob. Kitabu hiki cha Mwanzo ni kitabu ambacho wengi wao tunafahamu kama kitabu cha kwanza cha Agano la Kale. Kitabu hiki kimebeba shehena nyingi sana ya matukio mengi aliyoyafanya Mungu hapo zamani. Ndani ya kitabu hiki kuna sura ya kwanza hadi sura ile ya 50. Na ndani ya kitabu hiki mna visa vingi vya ajabu, ikiwemo kuumbwa kwa ulimwengu, kuumbwa kwa mwanadamu, kuasi kwa mwanadamu, kuzaliwa kwa wana, imani ya Ibrahim, kuangamizwa kwa Sodoma, kuangamizwa kwa gharika, kuokolewa kwa Nuhu na familia yake. Pia jambo kuu lingine la ajabu lililomo katika kitabu hiki ni mnara mkubwa sana wa Babeli, ambao hapo ndio chanzo cha malugha yote ya sasa tunayoyaona. Yote haya na mengineyo mengi utayakuta katika kitabu hiki hiki, kitabu cha Mwanzo. Kitabu hiki cha Mwanzo kilichokuwa na sura ya kwanza hata ile ya 50. Leo nitakwenda kukupatia utangulizi mfupi wa kitabu hiki. Kabla ya kutoa utangulizi wenyewe juu ya kitabu hiki, yafaa kusema machache ambayo yanahusu vitabu vitano vya kwanza. Biblia ambayo katika utamaduni wa kidini wa Wayahudi vilijulikana kwa jina moja, Torah, yani sheria, mwongozo na kadhalika. Tazama pia utangulizi wa Agano la Kale pale ambapo pana maelezo juu ya mgawanyo wa vitabu vya Biblia. Wale waliozungumza lugha ya Kigiriki waliviita vitabu hivyo vyote vitano Pentateuko, yaani kitabu katika sehemu tano. Vitabu hivyo vyajulikana pia kama vitabu vya Musa, na tafsiri nyingine havitaja kama kitabu cha kwanza cha Musa, Mwanzo, kitabu cha pili cha Musa kikiwa ni Kutoka, na vingine vilivyobaki vitatu. Basi yafuatayo ni maelezo machache yanayoweza kumsaidia msomaji kuelewa vizuri yanayosimuliwa katika kitabu hiki cha Mwanzo. Neno Mwanzo, kitabu cha Mwanzo linamaanisha limbuko, yaani chanzo, asili. Nalo latumiwa kukitaja kitabu hiki cha kwanza cha Agano la Kale, kwani chenyewe chasimulia hasa juu ya jinsi ulimwengu ulivyoanza kuwako, asili au limbuko la binadamu na asili ya wana wa Israeli. Kitabu cha Mwanzo chagawanyika katika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni kuanzia sura ya kwanza hata ya 11.
Na ndani ya sehemu hizi tunasimulia historia ya awali ya kale juu ya binadamu. Simulizi hili latokana na imani thabiti kwamba ulimwengu wote uliumbwa na Mungu na kwamba watu walitokana na imani thabiti na wazazi wa kwanza walioumbwa na Mungu, kwamba uovu, mateso na kifo duniani chanzo chake ni watu wenyewe. Baada ya historia hiyo ya awali ya kale, tunasimuliwa jinsi ulimwengu ulivyoangamizwa kwa gharika kuu na jinsi Nuhu alivyookolewa katika maangamizi hayo. Kisha tunafahamishwa juu ya asili ya mataifa na lugha tofauti katika simulizi za Mnara wa Babeli sura ile ya 11. Aghalabu tunaambiwa mara kadhaa kwamba binadamu wa mataifa yote, rangi na mila wanatokana na babu mmoja na bibi mmoja wa kwanza, na hivyo wote wana ndugu wa damu kabisa. Tunaoshwa jambo hili tena na tena kwa matumizi ya orodha ya nasaba au koo za watu mbalimbali. Ukisoma kuanzia sura ya 4, ya 5, ya 10 na ya 11 ya kitabu cha Mwanzo. Sehemu ya pili ya kitabu cha Mwanzo ni kuanzia sura ya 12 hata ile ya kwanza. Historia hii inayoanza sura ya 12 hata ile ya 50. Historia ya kale ya Waisraeli. Hapo tunasimuliwa juu ya wazee au mababu wa Israeli, wasimamizi, kwamba Mungu huongoza historia ya watu. Katika kuiongoza historia, Mungu huwajalia watu baraka zake, mwongozo wake na ahadi zake, na akitereka kwa adhibu. Mungu alijulikia wana wa Israeli kwa kupatia kwao mataifa mengine yamjue Mungu na kubarikiwa. Basi Mungu wa mbinguni akaiteua taifa la Israeli kuwa taifa kubwa, na chanzo chake kikiwa ni Yakobo na Ibrahimu. Msomaji mwangalifu atagundua kwamba kwa kweli kitovu cha masimulizi haya yote katika kitabu hiki cha Mwanzo ni Mungu mwenyewe. Mwanzoni tunaambiwa kuwa yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia, yaani kila kitu, na kwamba tangu mwanzo ameahidi kuujalia ulimwengu baraka zake. Na kitabu kinaishia kwa kurudia tena kwamba Mungu ataendelea kuwajalia binadamu baraka zake. Masimulizi haya, rafiki mpendwa, yamekusanywa pamoja kutokana na imani thabiti juu ya Mungu muumba wa vitu vyote. Mungu akubariki sana, na huu ni mwisho wa utangulizi wa kitabu hiki cha Mwanzo. Na mimi niliyekuletea utangulizi wa simulizi hii ni Mwalimu Jacob. Karibu kwenye kundi letu la Imani Imara tuweze kujifunza mengi kwa pamoja. Na sasa nikutakie kila la heri unapoisoma sura ya kwanza ya Mwanzo mpaka sura ile ya 50. Mungu akubariki. Amina.